Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, watazamaji wa klipu hii pendwa kabisa, insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika haya ambayo tunawaleteni, basi yawe ni yenye manufaa kwenu, na tunajitahidi kadiri ya hali, ila kila mmoja aweze kuyapata yale ambayo yanastahiki kupatwa insha Allah. Na leo tutakuja kuangalia njia za kuweza kujiongezea kipato ndani ya siku 14. Niliwahi kuzungumzia njia ambazo unaweza kujiongezea kwa siku 7. Sasa tunaona leo mtu unaweza ukajiongezea kipato ndani ya siku 14 inshallah. Na haya yote ni matunda ambayo yanayopatikana ndani ya chaneli yetu hii inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Nini cha kufanya? Cha kufanya siku ya Alhamisi, lakini pia katika salati la asri, katika swala ya alasiri utafanya kisomo maalum kabisa cha kuanza safari yako hiyo ya siku 14. Utafanyaje? Utasoma Suratul Waqia mara 14. Utasoma Suratul Waqia mara 14. Baada ya hapo utasoma aya zile za mwisho katika Suratul Hashiri. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul qudusu salamul mu'min almuhaimin alaziz jabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu alkhaliqu albari'u musawwiru lahu alasmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa sami wa huwa al-azizul hakim. Wa huwa al-azizul hakim. Maneno haya utasoma baada ya kusoma Suratul Waqia. Haya maneno utasoma mara moja tu, utasoma mara moja. Yani kila ukimaliza Suratul Waqia unasoma maneno, unasoma aya hizi. Kila ukimaliza Suratul Waqia unasoma aya hizi mpaka pale utakapomaliza Suratul Waqia 14. Baada ya hapo utasoma dua hii ifuatayo: Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika. Maneno haya utasoma mara tatu. Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika. Maneno haya utasoma mara tatu. Na ukishamaliza kuyasoma maneno hayo, sawa, basi utasoma majina haya yafuatayo: ya Wahhab, ya Mu'ti, ya Ghani, ya Mughni, ya Dhal Tawli. Maneno haya pia utasoma mara 1000. Katika siku hiyo ya kwanza utasoma maneno hayo yote, lakini wakati wa usiku unasoma Suratul Waqia 4. Itakapofika usiku unasoma Suratul Waqia 4, lakini pia unamalizia na kisomo chake chote kile ambacho kilichokuwepo. Mfano Suratul Waqia 4, kila baada ya Suratul Waqia moja unasoma zile aya za mwisho za Suratul Hashri. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul qudusu salamul mu'min almuhaimin alaziz jabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu alkhaliqu albari'u almusawwiru lahu alasmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizul hakim. Maneno haya utasema kila baada utakapokuwa umemaliza Suratul Waqia moja. Usiku huo utasoma hivyo. Lakini baada ya hapo utasema ya Wahhab, ya Mu'ti, ya Ghani, ya Mughni, ya Dhal Tawli. Maneno haya pia utasema baada ya kumaliza hiyo Suratul Hashiri. Basi mfumo huu utauendelea nao mpaka siku 14 uhakikishe umemaliza.
Baada ya hapo sasa utamuomba Mwenyezi Mungu kile ambacho unachokikusudia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kukupa, lakini atakuwa ni mwenye kukufungulia kila jambo lako. Inshallah Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi katika haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.